Upende usipende, huyu lazima nikapige kuni manze. Eh? Kwanza nitaitetemesha hivi manze. Nikienda hivyo kwa hiyo salon ati ukinibeg nisifunge. Kwanza nitamwambia pige magoti.
Wewe ni katu mamako wewe.
The hell? Unanipigia nini buda?
Hivyo ndo mamako anatetemeshwa na Mwas.
Addict to ambition, kuvisualize my visions, ku accomplish my missions, kupiga stra kila block. Yoyo niko stra kila block, ni mastra kila block, niko stra kila block.
Chef. Make sure umepika hizo mboga za kienyeji na cream ya maziwa ndio isikuwe kali.
Sawa madam boss. Na wewe uende wakunywa kwa kunywa.
Wa, nimefanya vitu mingi kwa hii maisha yangu, lakini sijui kwa nini inaingisha baridi. Hadi jana nimeuliza achia nisaidie kuandika hii proposal walai. He?
Don't worry. Mahali tumefika sasa with the progress, eh? Tuko sawa. Sawa sawa. But furthermore, nani anaweza kunyima loan kuona kaa hivyo?
Wewe acha kunichocha. Si tuonane baadaye? Sawa, tuonane.
All the best.
Majamaa, mimi naomba tuko 3 years before AI zianze kutudinya.
Ah, we kwenda huko.
Buda, wewe kwani watchingi movie?
Akiwa laisi kwetu hivyo, eh? Unajua vile nimetamani kuwa na ka sex slave my entire life.
Wewe ndio utakuwa slave.
The better, ha, utamu tupu.
Achebe unakuanga umechizi.
Ako wapi huyo malaya anaitwa Mwas?
Buda.
Si tulimalizana na wewe jana. Nini mbaya?
Wewe ni malaya mamangu wewe. Hebu kataa.
Cheki. Je, sikuwa na mean kufanya hivyo.
Unadhani hivyo ndo utanitoa kwa will, eh? Ujiweke. Wewe ni wa kudinywa na urudishwe kwa barabara, umesikia?
Wewe buda, cheki, si ucheze chini.
Wewe gasia takataka, hebu nyamaza.
Cheki. Je, sikuwa na mean kufanya hivyo.
Maskini malaya wewe, eh? I'll break you. Unacheza na mimi? Utaniona.
Ah, shit. Mbona sijarekodi kitu na kuangaje? Ah.
Wewe ndio ulitoboa hii story.
Ai, mimi nimetoboka saa ngapi? Lakini manzimu umeni hurt. Yaani mimi Mwas naweza kuwa snitch mimi. Si ningekuwa snitch ningekuwa nishaongea kitambo.
Hauko serious.
Cheki buda ni si usikize hata.
Of all people wewe.
Huyo msee alinipata huko akaanza kuniambia sijui venye yeye ni don. Ati venye yeye huwa anageuza madem hapa. Msee alikuja akataja tricks, ati venye amekula tricks, then to make matters worse anasema ati anataka kula achi. Ayo. Buda mimi kusikia hivyo mimi nilijaa ngori. Nilimzima na bare jamaa alafu nikamnyamazisha na hiyo story ya madhake. Lakini najua nimekuangusha manze. Hii za juu ni vile feelings zangu ndo zili take over jo.
Kwani ilikuwa noma hivyo?
Manze nimeenda banks 5 na wote wananiambia the same thing. High risk business, poor business score, lack of business credit history. Manze nitafikaje hiyo point ya kuqualify na hata sipati any support in the first place?
Unfortunately, hizi vitu hukuwa hivyo. Like niko na auntie yangu. Sometime back alienda kutafuta loan. Guess what?
Hakupata.
But kuna kitu walifanya, waliform sacco. Sahi as we speak, wako 200 members and counting.
You actually na sound ka idea poa. I think inaweza work hapa.
Sasa nadhani sisi hapa hivi mahasa tumefika ligi ya kuform sako.
Ai, si lazima ukuwe Ebola ndio uanzishe sacco.
Inaanza tu mdogo. Kaa chama. Alafu wasi wakifeel wako comfortable, tunaifanya ikuwe circle.
Actually, nilikuwa nataka kujoin na wase wako na busy mtaa pekee.
Si mimi nashindanga hii mtaa.
Yeah, lakini
In short, anamaanisha anadai kuform sacco, si kuform Kalikatel. Ni nini lazima nikuwe straightforward, anajifanya anafajua hizi maneno.
Wow. Yaani utiaji imewafikisha hapo.
ai Jonte, sio hivyo. Manze uko kwa hesabu yangu iza.
Bedha, kwa hiyo hesabu itabidi pia mimi nitoa. Eh? Mimi sacco kama si ya mubaba ama wa baba, hiyo mimi siko idhaa yake. Ewe, Kalikatel.
Kwanza. Shika hizi. Kuna zingine kama hizo pali zimetoka, eh?
Safi safi.
Bora mfanye kazi fiti, nitaongezea ingine. Eh?
Fiti.
Na huyu bwana anaitwa Mwas. Mimi sitaki kuona akitembea hii mwaka. Yeah.
Fiti. Fiti.
Na manze hiyo mjuzi yake mkate. Sawa.
Shakupata dadi.
Eh.
Super. Karibu kiti. Acha leo nikubuyie lunch.
Yaani hakuna mtu hii mtaa anataka kusonga mbele. Aki watu ni bo.
Let me guess. Wamekataa wote. Au si niachie. Najua venye nitakupanga.
Sawa. Unaweza join. Make sure umeingiza kila mtu box, sawa? Lakini Jonte, usiingize nooks na maswara kwa hii sacco. Sawa?
Usiwahi tense. Chiki by the time unamaliza kudishi, tutakuwa tunaanza meeting yetu ya kwanza. Cheki, najua tukiangalia akaunti yako hapa saa hii, uko nje, hauna hata savings. At the very least hii kitu inakulazimisha kusave. Alafu jue si ati una save bure. Hii kitu ikiendelea kugrow, hiyo pesa yenye tumesave tuna reinvest nayo. Na wase wataanza hadi ku earn interest na savings zao. Na si ati hapa tushinde tukiworry na story na trust. Si wenyewe ndo tunachagua treasurer. Alafu ujue, unlike chama, sacco iko na oversight na sheria ya kuirule. Tukiungana pamoja tunaunganisha pia financial freedom yetu. Ni si tuko hapa peke yetu. Na ile siku yenye kitaumana, usote, I swear utawish ungenisikiza tu sahi. Si ndo tunafaa tujengane wase. Hakuna mse anakuja hapa kutujenga. So ni si wenyewe tujengane ama ni aje? Ama upendi pesa?
Ay, mimi napenda do.
Unapenda pesa? So tufanyaje? Tuanze na low risk, kichama, alafu wasi wakifeel wako comfortable to graduate into a sacco.
Hello?
Ah, peleke na rada Madam Chairlady.
Okay. Kitu ya kwanza tunafaa kufanya ni kujua ni ngapi tunafaa kutoa. Na mi na suggest tuso.
Tuso. No.
Cheki, cheki, calm down, calm down. Mi na suggest tuanze na 100.
Na support hiyo.
Me too.
Okay, sawa. So moja. Sawa, so moja. And after every week mtu mmoja atapata hiyo do. Sawa? After tumegain trust na discipline, tufungue account, tuchange do to save, then officially tunaweza register hii sacco. Mnaonaje?
Hayuko fiti.
Akisi tu nibatike ni mtu wa kwanza.
Ai, mi niko na agencies mob sana.
Wewe unaona kwanga tuna mashida.
Okay guys, relax. Unaona hapa mi ndo niko na mashida mingi.
Fanyeni aje? Mtachagua hapa. Ule mwenye ako na mti kubwa ndo anaanza, na ule mwenye ako na ndogo ndo wa mwisho.
Haya basi, twende tuweza tupime. Tupime.
Chebi.
Acha ufala wewe. Haya. So tricks inaonekana wewe ndo unaanza.
Nice.
Nice. Job. Stacy, kwani kichwa yako bado inauma?
By the way, nilikuwa highest score maths quiz ya this week.
Eish, Chikideo. Ay, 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 ay.
Itabidi nimekununulia ka surprise hivi.
Na nini?
Stacy. Sasa nikikuambia itakuwa surprise kweli?
How about gift yangu ikuwe kwenda kuona mam?
Mama hajapona bado. Daktari akisema tunaweza enda kumwona, tutamwona immediately. Sawa? Ciao. So ulikuwa number one.
Oya, Mwas, unaitwa hapa nje.
Wapi?
Hapo kuna swala la kuita hapa nje.
Habari zenu?
Safi.
Nawasaidiaje? Buda, mbona unanishtua hivyo?
Ala. Iza buda. Hao ni mamuri wangu. Walikuwa wadai kunibongesha.
Cheki. Hata kama nikuwa fala namna gani, siwezi kuwa predictable hivyo. Yaani mpaka wase wanajua mahali napitanga kila day 6. Hii mtaa watu ni wabaya. Ah, oh. Unashtuka bado natembea. In fact, mjulusi yangu bado iko intact. Na next time ukijaribu hiyo ufala je, hawatakuhurumia. Hii story yote ilikugeuzie nikawaambia wakuhurumie. Kitu isiwahi kudanganya. Ati we ni badman unaweza order hits hii mtaa.
Unajiona mjanja sana eh? Unadhani magunzi ni wawili mtaa?
Si ujaribu tuone.
Nakwambia, as they say, baby girl, eh? The beautiful ones are yet to be born. Eh? Mimi wangu bado akajazaliwa, eh? Kako mahali tu kwa magoti ya mtu, kwa mjama tu fulani saa hii.
Guy. Chebi.
Nini?
Do you know I'm a married woman ama hiyo part ulisahau? Na kama unajua I'm a married woman, mbona uende kutangaza mambo yetu huko nje?
Sikutangaza.
Ukanianika uchi huko nje mbele ya kijana wangu.
Mko poa? My name is Archie. Asanteni sana kwa kuwatch episode yetu ya leo. I know it was amazing. Mnaweza comment there kwa links zetu ziko hapo chini. And then make sure umesubscribe.